So ladies and gentlemen, nataka utizame kwa makini video ambayo niweza kukuwekea hapo, ambapo unaona kuna mzungu. Nitaieleza tu kwa pamoja hapa, kwa sababu nitaieleza alafu tuiachilie usikilize. Lakini kuna mzungu kwenye video unaweza kumuona, ambapo ni kisa kilichokifanyika takriban siku 3 mpaka saa hii. Kuna mzungu ambaye unamuona hapo, ambapo yuko kwenye seli ya polisi ama yuko kwenye seli ya wale ambao wanachukuliwa kuwekwa rumande ama wahalifu ambao wanachukuliwa baada ya kwamba wamefanya uhalifu, wakae hapo ili waweze kusubiria siku ambayo atachukuliwa na kupelekwa kotini ili aende akajibu mashtaki. Sasa mzungu huyu ameshikwa sehemu fulani za Kwale County jijini kule Mombasa County na Kwale County zinapakana tu hapo, ambapo aliweza kushikwa kwa makosa ambayo ni mawili. Kosa moja ilikuwa ni kuminsult ama kumtukana ama kumfanya kitendo kibaya msichana wa Kikenya ambaye walikuwa wanakaa naye ndani ya hoteli. Na kosa la pili aliloshikiwa na askari wale ni kosa la kwamba ame overstay ndani ya Kenya, yani amechukua muda mwingi kuliko ule ambao alikuwa anatarajiwa kuishi ndani ya Kenya. Na kosa la tatu pia ambalo nimeliona amewekewa ni kosa lile la kutumia madawa ya kulevya. Hivyo basi alipoweza kufikishwa pale rumande ama pale ambapo ni kituo cha polisi, kitendo ambacho huyu jamaa alikifanya ndio kitendo ambacho kiliacha kila mtu kinywa wazi na kushangaa kwa nini afanye vile. Anaonekana hapo akitoa makamasi kwenye pua zake na kufuta na kutoa yale makamasi kuelekea kwa polisi. Yani anachemua na yale makamasi yanayotoka kwa pua yanaenda kwenye ile uniform ya polisi, ile nguo ya polisi ambayo amevaa. Na sio hivyo tu, alipomaliza akasafisha na mdomo na vidole vyake, na mwisho wa siku akapaka kwenye ile jezi wa polisi ama ile jezi ya polisi wa Kenya. You can just imagine this. Watch it and see.
Shut the fuck up now. Go! There! I don't want to see your ugly face anymore. Make it sound, make it fucking orangutan moves. No, excuse me, I say that, sorry, it's not orangutan. You're not an orangutan. You're not a cool guy. You're just an asshole, that's all. And I want you to leave right now. Now. Out of my office. Out of my office, you fucker. Now. Leave, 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 leave. Leave! Okay, you! Who the fuck are you? Who the fuck are you? Who the fuck are you, bro?
So ladies and gentlemen, mimi langu kubwa ambalo limenifanya nikaja hapa baada ya kwamba hilo video imechukua muda mrefu kweli, yes, lakini imebidi tuje tulizungumze hili swala sote kwa pamoja, kwa sababu hapa ndio pale ambapo utapatana na habari za East Africa zote kwa pamoja, Kenya, Uganda, Tanzania na nchi za nje kwa pamoja, tukizungumzia lolote lile ambalo linamkumba mwana wa Afrika. So leo tunataka kuzingatia ama kuzungumza vile vituko ambavyo wazungu wanatufanyia ama vile vituko ambavyo wenzetu kutoka ile sehemu za Western kule uzunguni, vile vitu ambavyo wanatufanyia kama Waafrika, tusijue kipi cha kuwajibu ama kipi cha kuwafanyia. Nikwambie tu kabla hatujaanza kusoma comment ama maoni ya wale watu wanavyosema, na wewe pia vile vile nikupe nafasi kwenye comment section hapo uniambie unahisi alichokifanya huyu mzungu ni sahihi, na hata si lazima. Okay, acha niweke hivi swali ya kwamba hata kama huyu mzungu amefanyiwa kibaya kipi, no matter amefanyiwa kibaya kipi, awe amekuwa harassed, amepigwa, amekuwa insulted in any kivyovyote vile, je, ni sahihi yeye kufanya kituko kama hichi ama kufanya kitendo kama hichi? Na swali la pili nitauliza, je, huyu mzungu hichi anachokifanya, laiti angekuwa ni Mkenya ama Mwafrika yoyote kutoka nchi yoyote anafanyia polisi hivi, je, huyu polisi angenyamaza? Angetulia kama vile ambavyo tumeona ametulia? Tungemwona ametulia. Good. Nijibu ile swali hapo. Swali lingine la tatu ambalo nitakuuliza, unahisi ya kwamba hii ndio video ambayo ilikuwa inachukuliwa na baada ya kwamba huyu jamaa ameshikwa, unadhani ya kwamba ingekuwa ni Mwafrika amefanya kitu kama hichi, Huyo Mwafrika angekuwa anashughulikiwa kama venye huyu mzungu anashughulikiwa sasa, akibembelezwa bembelezwa kupandwa kwenye gari akikuwa, do you think ingekuwa the same act ambayo anafanywa huyu mzungu ama the same service ambayo anapewa huyu mzungu hata baada ya kwamba ameonekana amekosea, unadhani Mwafrika angepewa same service? Nikukumbushe tu, nchi za Uarabuni na nchi za uzunguni ni nchi ambazo wewe kama Mwafrika ukienda kule hawakutambui, wanajitambua hao wenyewe mwanzo. In a way that hata Mwarabu akikukosea ama mzungu akikukosea, ukienda kule kama uko na hao kule, hata kwenye judgment pia anaangaliwa yeye mwanzo kuliko wewe ambaye ni Mwafrika. Yani imefika time sasa hii Waafrika tunajali maslahi ya wenzetu zaidi kuliko maslahi yetu. Nikukumbushe tu bado vile vile nchini Kenya hapo hapo ambako kituo hichi ambacho ni kituo cha polisi sehemu za mji wa Mombasa kule ambao ni Kwale County, imepakana tu na Mombasa. Nikwambie ya kwamba kuna kituo kingine ndani ya Nairobi ambapo kunaye kijana mmoja ambaye alizua gumzo kwenye mitandao baada ya kwamba ameandika kitu tu kwenye mtandao na jeshi la polisi likaja likamchukua na kumpeleka kituoni. Mwisho wa siku, the following day, kesho yake, habari zilienea mtandaoni ya kwamba yule kijana, polisi walitoa habari mtandaoni ya kwamba yule kijana amekata roho ama ameweza kujiua kwa kujipiga vichwa ama kujipiga kichwa kwenye ukuta. Just imagine. I want you to imagine this scenario ya kwamba polisi wamesema ya kwamba kijana aliweza kujiua seli, na kesi ikaja mpaka mwisho wa siku ikabainika, baada ya kwamba zile video za siri zilizokuwa zinanaswa pale, ikabainika ya kwamba huyu kijana alipigwa mpaka akakutana na umauti wake. Mwisho wa siku polisi wakaona afadhali tuwekelee, tumwekelee, tuseme ya kwamba amejiua mwenyewe, lakini Mungu ni Mungu tu siku zote. Mwisho wa siku ilikuja ikabainika kwamba kijana ameuliwa na polisi. Guess what happened to this police? Alisimamishwa tu nje, alisimamishwa tu nje kwa wiki 2, wiki 3, wiki ya 4 amerudi kazini. Mpaka sasa tunavyoongea, Inspector General wa Kenya bado ni yeye yeye, na kesi iliisha. Ukizungumza unafyatwa mdomo, unaambiwa usiongelelee swala hilo. So we are trying to ask ourselves, kama Mkenya ama mtu ambaye ni Mwafrika anakuwa insulted na polisi, anakuwa harassed na polisi, anapigwa vibaya na polisi endapo atakuwa amefanya makosa ama kosa lolote vile, mbona mzungu ambaye anafanya uhalifu kama huu, kwa nini asishughulikiwe? Kwa nini asishughulikiwe vile inavyostahili? Hino ni aibu ambayo inaibishwa Kenya, nitasema hivyo. Juzi tu, just the other day, hata miezi haijapita, tulikuwa tunaongea kuhusu baadhi ya Wasomali ambao walionekana wakichukua bendera ya Kenya na kuikanyaga chini hivi. We were talking about that thing. We came here and we talk and we really tulitukana sana, tukazungumza mengi sana, mpaka polisi pia, jeshi la polisi likiongozwa na Murkomen ambaye analishikilia, akaja akasimama akasema kwamba tunalaani hicho kitendo na ni kitendo ambacho hatukikubali kabisa. Mpaka sasa hatujamwona Murkomen akisimama na kusema kwamba analaani kitendo cha mzungu kufuta makamasi kwenye jezi ama uniform ya polisi wa Kenya. Ameidharau, na ni kama ameidharau Kenya nzima. Hizo anasema kwamba niko hapa kwenye polisi, mmenifungia, mtaki nitoke, acha nionyeshe dharau mpaka mnifungulie. Mtanifanya nini nyinyi kina nani? Ni hivyo tu, tuseme nini? Wallahi mimi nimeona hicho kitendo na nikasema kwamba lazima nikiongelelee hata kama kilifanyika siku 3 4 zilizopita, but I have to talk about it kwa sababu ni kitendo ambacho sidhani kama kinakubalika dunia nzima, nchi yoyote jeshi lake ama askari wake aweze kufanyiwa dharau vile, na mwisho wa siku video ienee. Inamaanisha nini? Ya kwamba polisi wa Kenya. Okay, acha tusikie Wakenya wanavyosema hapa. Kuna huyu amekuja hapa amesema kwamba if African people don't wake up, you will be judged by the Most High just on your stupidity. Yani endapo Waafrika hamtajiamsha akili zenu, basi Mwenyezi Mungu peke yake ndio atawahukumu kwa sababu ya upumbavu wenu. Good. This is why Africa is not taken serious. This just piss me off. Yani hivi ama hizi ndio dalili za kwamba nchi za Afrika hazichukuliwi userious, yani hazichukuliwi umuhimu sana, na hino imeniudhi sana. Okay. At this point we are to be blamed. Yani kwa hii point iliyofikia ama kwa hichi kisa nilichokiona, ni sisi wa Afrika ndio tulaumiwe, sio wazungu tena. Good, true. Why is Africa still having outside rulers abusing their people? Yani kwa nini mpaka saa hii Afrika iko na watu kutoka nje ambao bado wana Bado wanatukana ama bado wanafanyia ubaya wananchi wao. Kikweli kabisa, this is a fact. Unapata kwamba hata baadhi ya viongozi ambao tuko nao nchini ni viongozi ambao wanachukua sheria kutoka nje ya nchi, japo sio hao wenyewe. Ndio maana vituko kama hivi unapata huyu mzungu ametoka Netherlands, Dutchland, imebidi unapata mtu aweza kuwa anatakikana aadhibiwe inavyofaa, lakini wanaogopa. Kwa sababu gani? Tukimpiga mzungu atasema hivi na hivi na hivi, kuna fadhila fulani ambayo naipata kwa mzungu nitaikosa. True, no colonialism. Neo-colonialism is a hollow drug. Wake up. The Mzungu nations uses puppets to stay in charge. Stop falling for this again. This will never happen in Sahel State. Sahel State. This what our country being reduced to. The colonialism will treat people according to how the government of the land allows it. Ya, na ni kweli unaona kwamba vile ambavyo serikali inawaruhusu kufanya ndivyo ambavyo watatufanyia. Unajua, mimi sometime wanajiuliza siku hizi mi nasema kwamba wazungu wakija Afrika ama nchi za Afrika wanaonekana kwamba hao ndio bora zaidi hata kuliko wale wa Afrika wenyewe ambao wako kwenye hizo nchi za Afrika ambao ndio kwao ama ndio raia. Mzungu amepewa yani uhuru mwingi na mkubwa sana na protection kubwa sana kuliko hata yule ambaye ni mwananchi ambaye ndio anapaswa apewe protection na uhuru zaidi. This is not fair, guys. This is not fair at all, at all. Hilo sio sahihi kabisa. Nataka maoni yako hapo uniwekee kwenye comment section, uniambie ni kitu gani ambacho kimekukujia kwa akili baada ya kuonana na hino video hapa. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Shpada. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Until next time.